Mimi kwa majina yangu naitwa Samwel Charles. Ni mtaalamu kwenye masuala ya saikolojia, na leo nina kitu kidogo sana ambacho nitamani ukijua kwenye maisha, na nilitaka kuzungumza hasa kwa aina ya marafiki ambao tuko nao. Tuna marafiki wa aina tatu kwenye maisha ambao tunaweza tukawa nao. Moja, tuna marafiki ambao wanaweza wakatuongeza kutoka mahali tulipo kwenda sehemu nyingine hatua mbele zaidi. Lakini tuna marafiki ambao wanaweza wakatubakisha mahali ambapo tupo na tusiongezeke wala tusipungue. Halafu tuna aina ya marafiki ambao wanaweza wakaturudisha nyuma kutoka mahali tulipo. Sasa kwa mfano nikianza na marafiki ambao wanaweza wakatuongeza kutoka mahali tulipo. Hawa ni marafiki ambao aidha kama ni mwanafunzi wamekuzidi uwezo darasani, kama ni kwenye biashara inawezekana unataka kuwa mfanya biashara lakini marafiki zako wa kibiashara wamekuzidi uwezo wa kibiashara. Ukikaa nao na ukipata mawazo yao wanaweza wakakuongeza kutoka mahali ulipo kwenda mahali pengine. Lakini kuna marafiki ambao uko the same level, kwenye level fulani ambao ya maisha. Kama ni elimu wana elimu kama ya kwako, kama ni biashara wanafanya biashara kama ya kwako. Yaani hakuna kitu cha tofauti. Ukiwa na marafiki wa aina hii kwenye maisha, utabaki pale ulipo, hautaongezeka wala hautapungua. Lakini kuna marafiki ambao wao siku zote wanakurudisha nyuma. Na maanisha marafiki ambao wana mawazo ama wana idea ambayo inatofautiana na ya kwako. Huwa wewe unapojenga wao wakija wanabomoa. Kwa mfano una rafiki ambaye labda wewe sio mlevi, lakini unapokaa naye anakuomba hela za kwenda kulewa, anakushauri kwenye mambo ambayo hayaeleweki, yanakurudisha nyuma kimsingi na sio kupeleka mbele. Kwa hiyo nilitaka kusema hivi, chagua marafiki kwenye maisha yako ambao wana msaada kwenye maisha yako, watakufundisha na watakuathiri positively ama watakuathiri kwa namna chanya ya kukusaidia kusogea mbele pale ulipo kuliko marafiki ambao wanakurudisha nyuma siku zote. Na dawa ya kwanza ya kukuponya kitabia na kimwenendo kwenye maisha yako ni kuchagua marafiki walio sahihi ambao watakusaidia kupiga hatua kwenye yale ambayo unayoona ni ya msingi kwenye maisha yako. Na marafiki ndio wanaoweza kutathmini ama kuchagua aina gani ya mwenendo na tabia ambazo utakuwa nazo kwenye maisha yako. Asante sana.